Unasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Amen. Biblia inasema kama vile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa. Watu walikuwa wakila na kunywa kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika kipindi cha kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya, haleluya. Mungu anazo habari njema kwa ajili ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, neno linaposema kama, maana yake kuna watu walikuwepo, lakini walipokuwepo hawakuitumia nafasi yao vizuri. Na kwa sababu hawakutumia nafasi vizuri, Yesu anatoa funzo kwa kizazi cha leo. Haleluya. Moyo wako ni wa thamani sana, nafsi yako ni ya thamani sana. Hiki unachoweza kuelezwa leo, neno unaloweza kulisikia leo, utafika mahala utalihitaji hilo neno, wala hautakuwepo wakati wa kusikia hilo neno. Unajua Mungu haangamizi watu bila kutuma maonyo kwa hao watu. Yaani Mungu hawezi kuchoma watu kwa moto bila kuwatumia ujumbe wa maonyo katika maisha yao. Na ndio maana kwenye wiki hili ukianza kuangalia ni maonyo kwa ajili ya mioyo ya watu. Ni maonyo kwa ajili ya safari ya mji ule tunaouendea. Kumbuka ukija kuondoka duniani hakuna kesi nyingine. Kuna lugha nyingi zinazotumika saa hizi. Watu wanasema hivi, ukifa utasema nini mbele za Mungu? Nataka nizungumze hivi kwamba ukifa hakuna mazungumzo na Mungu. Kama vile mwanadamu hawezi kuitongoza maiti. Maiti haisemi. Sasa ukifa Mungu hawezi kusema na wewe ukiwa umekufa. Mungu anasema na wewe ukiwa hai. Ndio maana nasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Maana yake fanya muunganiko mkubwa na aliye juu maadamu uko hai. Haleluya, haleluya. Na ndo kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa. Watu wa Mungu, nataka sikia jioni ya leo, kipindi tunachoishi sio kipindi rafiki kwetu. Mwenye macho aone, mwenye masikio na asikie. Majira tunayoishi sio mazuri. Shetani ameingia ndani ili kupoteza mwelekeo wa watu.
Amen.
Asomaye na afahamu. Na Biblia inazungumza wazi kwamba kama kipindi cha Nuhu watu walikuwa wakila na kunywa. Kula na kunywa sio dhambi, ila wakaongeza penye kula pana zinaa. Maana ukishiba ndipo mwili unakutuma kwenda kulala na mwanamke, kwenda kulala na mwanaume. Kula na kunywa sio dhambi, ila dhambi kaongezeka waliposhiba, wakakumbuka kuzini, wakakumbuka kulewa, wakakumbuka kufanya maasi. Hakuna jambazi anayebomoa bila kushiba. Hakuna mzinzi anayeweza kufanya uzinzi bila kushiba. Ukiona dhambi imeongezeka, maana yake shibe imewaletea kiburi watu. Walikuwa wakijenga, kujenga sio dhambi. Walikuwa wakilima, kulima sio dhambi. Kila mambo anayoyafanya mwanadamu lazima mbele yake yawe na madhara. Usione neno limekuja maeneo haya Ninayekupenda zaidi. Yuko Yesu wa Nazareti anayekupenda zaidi, anakupenda Mwokozi, na ana shida na roho ya mtu mmoja hapa, hana shida na kundi la watu. Kuna mtu yuko makini kulisikia neno, na Yesu yuko kuzungumza na huyo, na huyo anasema, Baba, nionye utakavyo, nitengeneze utakavyo. Haleluya! Toka mwaka jana nasukuma kwamba nenda peleka habari njema kule, maana unaruka huku unaenda kule, unaenda mjini. Anasema peleka habari njema pale. Haleluya! Kula na kunywa sio dhambi. Dhambi ikaongezeka, watu wakishiba wanakumbuka maovu kuyatenda. Hata ukikuta mtu anakimbia amekula, mtu anaendesha gari amekula, mwili huo unatembea umekula. Ukiwa na maombi huwezi kuja hapa. Sasa naposema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, walimwengu waliharibika, wanadamu waliharibika, walifanya walivyotaka, hasira ikafika juu, Mungu akighadhibika, hakuna mahakama, hana mshauri. Mungu akichukia, hata hii hali inavyoendelea ya maovu, Mungu amenyamaza kimya, anasema uzuri nimewataarifu, uzuri nimewapa taarifa. Na ndio maana hata mama yako akifa ukimwi, binti unayefuata unajua kabisa umemuuguza mama yako, lakini bado ni kichwa kigumu. Uzuri unataarifiwa kifo cha mama alichokufa, yaani hata usipoambiwa. Na kushauri kwenye maisha yako, tembea na Yesu kwenye siku za maisha yako. Usifananishe kama kipindi cha kwa Nuhu, walifanya watu uchafu walivyopenda, walizini walivyotaka, walilewa walivyotaka. Ni kama leo hii watu hawalitaki neno, yaani watu hawalitaki neno. Wanaolitaka ni wale ambao wamejaliwa, wanasema Yesu, tutakusikiliza hadi kwenye mauti ya kifo chetu. Wale waliojaliwa, Yesu anasema waliojaliwa walisikiao lile neno, anasema mara huzaa 30 matunda, 60, kisha 100. Anasema kwa waliojaliwa. Hata ukikuta mtu anatembea na uaminifu kwenye nyakati hizi, useme Baba, umejaliwa. Ukikuta mama alifiwa na mume wake zamani, anaishi kwa uaminifu, ujue amejaliwa. Huo mwili wake haulindwi na bunduki, haulindwi na silaha, haulindwi na mabomu. Ameuvaa mwili kama wa kwako, anajaribiwa kama wewe. Anasema nitajitunza hadi nitakapoingia kaburini. Kuna watu wamejaliwa, kuna watu wameamua. Mungu hana upendeleo, Mungu hana rushwa. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna, apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi cha leo, ndivyo itakavyokuwa kwenye hukumu ijayo baada ya maisha haya. Kanisa, ulimwengu utapinduliwa, utapinduliwa, utakuwa majivu. Jiandae, jiandae baba, jiandae, jitahidi, jitahidi kwenye siku za maisha yako. Aliyejua atakusaidia. Unajua Nuhu wakati anaunda safina, kila mmoja alisema la kwake, mwenye kutukana alitukana. Kama unavyowaona watu wa kizazi cha leo wanasema umechanganyikiwa, wanasema huna akili. Hata nikimaliza mahubiri hapa utashangaa umenitengenezea kesi. Mtumishi Godi alikuwa anatukana wachungaji, lakini nieleze toka nilivyohubiri, kuna wachungaji nimewasema. Wewe subiri nimalize mahubiri. Utebapale mbaro saru bapalile mbaro za corona. Yaani kila mmoja aliongea la kwake. Mwenyewe nashangaa. Watu wananiuliza na mimi ninashangaa. Wanasema mtumishi Godi wamepiga madamu, maskari wamekamata, wamemweka pingu, amekuja na corona. Yaani wanadamu wanajua kusema. Usijaribu kuuzima moto, subiri Yesu auzimishe.
Sije ukafikiri Nuhu alitengeneza safina kwa usalama zaidi. Alipokea matusi yasiyo na mfano. Watu wanaendelea kuishi maisha mabaya. Nuhu anaendelea kutengeneza safina kwa sababu Nuhu alimfuata Mungu. Nuhu alimsikiliza Mungu. Msikilize Mungu kwenye siku za maisha yako. Tunakokwenda kuna usalama. Tulipofika hapana usalama. Tunakokwenda hakuna usalama. Msikilize Mungu kwenye siku za maisha yako. Tena kadiri unavyokutana na magumu ndivyo Mungu anajifunua kwako. Usijaribu kuzimisha moto, usijaribu kuzimisha majaribu, usijaribu kuzimisha mambo unayokutana nayo. Nyamaza, alafu uone Yesu kile atakachokifanya. Aliunda ile safina, Biblia inasema ule mwaka wa 600 wa mwaka wa Nuhu, katika miaka ya Nuhu, mwaka wa 600 mwezi wa pili siku ya 17, yani katikati ya mwezi, Mungu akasema sawa, umemaliza, ingia na kila kitu Nuhu. Hata hivi watu wanajinyonga, tunachanganyikiwa. Watu wanajiua, watu wanachanganyikiwa. Na kueleza Mungu kufuta dunia wala changanyikiwi. Sisi mtu mmoja tu akichoma na moto, hey, wewe unakokwenda jamani, fulani ameungua. Na kueleza Mungu kuteketeza dunia nzima hana hasara. Hakutegemei wewe. Hata ukiharibika hakutegemei wewe. Hata hivi watu wanahubiri injili ya kuwabembeleza watu. Mbombojo jikaza yako. Kazi ya Mungu haihitaji kubembeleza watu. Mwanadamu ameamua fungu baya, mwache aende. Haleluya! Haleluya! Akaiunda ile safina. Mungu akasema ingia ndani sasa. Ingia. Akaingia. Haya, ndege alibonyeza remote yake. Simba walijileta, twiga walijileta, nyati walijileta, kunguru walijileta, ndege wa kila namna. Akasema wa kike kwa wa kiume waingie hao ndege. Nataka nifanye jambo jipya. Wanasayansi, tuone sayansi itakapofikia. Biblia inasema walipomaliza kuingia wale wanyama, maana yeye akaingia na Ham, Shem na Yafet na mke wake na watoto wake. Walipoingia, neno linasema Bwana akafunga safina. Narudia kusema Bwana akafunga safina, sio Nuhu akafunga safina. Bwana akafunga safina. Kazi kawa hapo sasa. Kazi sio kufunga. Kazi ni kwenye gharika. Biblia inasema akafungulia koki ya maji kutoka juu, kutoka chini. Wenye ndege ruka, hutafika. Maana kule juu sione hivi. Ukungu ni hapa unaonekana, kule juu ni kweupe. Akasema njooni mtanikuta, njooni. Njooni panda mnavyotaka kupanda, njooni. Wanajaribu kupaa. Anasema sawa, na mimi nitatuma mvua nzito hata usafiri wa juu usiwepo. Akikasirika hana mshauri. Naongea maneno haya ili waombaji muombe sana. Naongea maneno haya ili waombaji omba sana. Na katika maombi yako sema, Yesu nisaidie nikaingie. Maji yakaanza kutokea. Wanahangaika, neno la Mungu linasema yakaendelea, yakapata nguvu ndani ya siku 7. Baada ya siku 7 akatokeza maji, yakakaa juu ndani ya siku 40, wakati maji yanaendelea tu kuelea. Alafu Biblia inasema kuna mlima mmoja mrefu sana unaitwa Ararati, ndio mlima mkubwa dunia nzima. Akasema pandeni. Mimi nasema, nimesema mtanikuta, mkasema hatutakukuta. Pandeni.
Wanadamu watabaki hai. Akaiacha tu ile, yale maji yamebaki tu siku kama 40. Hatungejua kuogelea, hatungejua kuwa mgumu wa kufa, bado atakuletea barafu kali. Na ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki. Okoa nafsi yako, ponya maisha yako. Tuko kwenye nyakati mbaya mama, tuko kwenye nyakati mbaya baba. Ponya nafsi yako, ponya nafsi yako. Watu hawana raha, watu hawana amani, wamejenga hawana amani, wameoa wake wazuri hawana amani nao, wamejenga nyumba mbili nzuri hawana amani nazo, wana pesa hawana amani nazo, wana magari hawana amani nayo. Ehe, mtafute Simba wa Yuda, mrejesha amani, mleta furaha, mwenye matumaini kwenye maisha ya watu. Vitu haviwezi kuleta amani, mali haiwezi kuleta amani. Na ndio maana zamani tuliishi maisha magumu, kulikuwa na amani. Saizi maisha watu wanavaa vizuri, kwanza tu amani imeondoka. Kuvaa vizuri nje sio uzuri wa ndani. Hangaikia ndani ukamwone Mwokozi. Aliyejua kusaidia. Mwili huu ukiwa na afya unasema chagua ka mwanamke kazuri kazuri. Ukiwa na afya unakuwa huna habari. Siku moja kuna sehemu nilikuwa nahubiri, nikasema kipindi watu wana nguvu wanafanya umaraya, wako kwa shetani. Kipindi wakianza kuumwa, bikwiza mkuturu msigo kangi kwa wachungaji, naomba niombee. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Yaani una afya dada yangu, una nguvu mama yangu, unaenda kuzitumia kwa shetani. Ukianza kuumwa unasema Yesu nimekuja kwako. Ndio wachungaji siku ya mwisho anasema, unajua marehemu siku ya mwisho kwa kweli akaokoka akampa Yesu maisha. Wanalitangazia kundi la watu. Mimi nasema yale ni matangazo. Wanasema tunamshukuru Mungu. Hadi wapagani wanasema mbona yule alikuwa mlevi jamani, ameokoka lini? Wanamuita tu mchungaji siku ile yuko maututi kitandani. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako. Ila ndo yule yule alikuwa anasema warokole hamna akili, wapumbavu nyie. Alafu barabarani anatamba. Dunia hii haina mwanajeshi, dunia hii haina rais, dunia hii haina waziri, dunia hii haina mwenye majina, dunia hii. Maadamu ulizaliwa na mwanamke, futi 6 utashuka. Na ndio maana maneno haya ni uzima, yatasaidia kwenye ndoa zenu, yatasaidia kwa watoto wenu, yatasaidia kwa waume zenu. Hakuna mwanaume anayekemewa na serikali. Kila mwanaume anakemewa na neno la Mungu. Huwezi kuitii serikali kwa neno lake, ila kwa neno la Yesu wa Nazareti. Maana pekee ndo anakausha dhambi, peke yake ndo anaponya magonjwa, peke yake ndo anafufua. Aweza badilisha maisha yako. Amua leo, amua leo. Mnanielewa? Unajua kitu kilichosababisha kanisa liwe dhaifu sana, watoto ukifuruliza kimoja umezaa mwaka huu kingine mwaka kesho, unajikuta tu ile hali ya maisha, yani unajikuta tu vimekutinga. Ndivyo lilivyo kanisa la leo. Shetani amesema ili niliweze ili kanisa. Michango kanisani iko zaidi ya 20. Mtu ikifika Jumamosi anasema leo siendi, unaumwa? Hapana. Anaogopa yale madeni yamemzunguka hadi kichwa hakifanyi kazi. Kwa nini watu wanajinyonga? Kwenye vikoba wana madeni, kwenye vikundi wana madeni, kanisani ana madeni, maana ana deni ya kumshonea mchungaji suti, wengine ana deni la kumnunulia mchungaji kiatu, wengine ana deni la kumjengea mchungaji nyumba, wengine ana deni la kumnunulia mchungaji pikipiki. Kwa hiyo ana madeni. Kwenye kikundi anadaiwa, kwenye kikoba anadaiwa, kanisani anadaiwa. Ndio maana watu wana mahasira saizi. Wewe angalia wanawake ambao wako kuongea vibaya kwenye midomo. Yaani kwenye nyumba utafikiri wao ndio wanaume. Amezidiwa na madeni.
Mizigo.
Bila mizigo imekuwa mizito. Yesu Nafasi ya Yesu ndani hamna. Kuna msitu ndani ya moyo, hata kuomba uwezi. Ukiwa na madeni, madeni sio dhambi, ila yanakosesha raha. Mtu akikueleza kwamba ni dhambi, sio kweli. Maana mimi nakueleza kwenye neno. Yesu anasema mkopeshaji mmoja alikopesha. Amen.
Amina.
Lakini nini tunalirudisha kanisa? Mungu analirudisha kanisa kwenye njia. Kuna vitu navihangaikia, umesahau nafsi yako, umesahau moyo wako. Usije ukafananishwa na kipindi cha Nuhu. Waliishi maisha walivyotaka, walifanya matendo walivyotaka. Na kusihi jioni ya leo, ukirudi nyumbani jililie. Ndio maana mtu anajinyonga hata kwa ajili ya 100,000. 100,000 ni ya kujinyonga. Ni shetani yuko kufanya kazi, anajua wakati wako umekwisha. Kipindi hiki neno la Mungu limepotea, neno la Mungu limepotea. Jitahidi kutembea na Yesu kwenye siku za ujana wako, katika siku za maisha yako. Tembea na Yesu akusaidie. Maisha yako ni ya thamani, maisha yako ni ya thamani. Tembea na Yesu. Nuhu alimsikiliza Mungu. Neno linasema alienda pamoja na Mungu, na Mungu alimsaidia Nuhu. Neema ilikuwa juu ya Nuhu. Mungu alimkumbuka Nuhu. Waonaje nawe Yesu akukumbuke? Katika dunia nzima walipona watu 8. Katika ulimwengu mzima walipona watu 8. Ni chekechea iliyoje ambayo tunaiendea huko mbele. Naomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu akutetee. Naomba Mungu akukumbuke. Wamama ombeni. Wamama ombeni. Wamama ombeni. Hata leo hii mimi nikifiwa na mtoto yoyote, mwenye uchungu zaidi ni mke wangu. Ndo aliyeingia reba. Sifahamu reba ilivyo mimi. Ndio maana Yesu akasema jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Hakusema wanaume, wamama ombeni. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Ombeni. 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 Hali sio nzuri. Tumekumbuka kujenga majengo ya makanisa, lakini watu wamesahau kujenga nafsi zao. Wamama ombeni. Hali sio nzuri. Na hakuna atakaye kueleza ukweli. Saizi ukweli umepotea. Wachungaji wakiongea ukweli wanasema washirika watakimbia. Ndio maana saizi tumesomba tu madamu watu. Yaani saizi kila watu wameingia tu. Yule yuko wapi? Wanasema alianguka. Ehe, alivyoanguka yuko nyumbani, anasema mchungaji fulani alimpokea. Sasa hapo ndo wachungaji wako kugombana hapo. Amechukua mshirika wangu. Hata Bwana Yesu asifiwe. Muangalie tu wenyewe mliokoka. Ukikuta mtu anasali kanisa lile, kuti ugonile. Unayeabudu naye, Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushetani.
Amina, sema sema baba hapo.
Tena saa hizi waovu wamepata nguvu. Ukutirere ngane nkikuru jungi tingubuka kwikanisa lile. Mimi nasema hakuna ambao wako kumharibia kazi Mungu zaidi ya watumishi wa Mungu. Na hata kama kuna hali ngumu napitia, maadamu hujatenda dhambi, simama katika neno. Simama katika neno. Simama katika neno. Na aliyejua atawasaidia kwenye siku za maisha yenu. Tengeneza safina ambayo ni moyo wako. Tengeneza safina ambayo ni nafsi yako. Tengeneza safina ambayo ni maisha yako ya baadaye. Kuna kuondoka dunia hii. Duniani ni wapitaji na wasafiri. Wenyeji wetu ni mbinguni. Mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Kitu chochote kizuri hakibembelezi. Kizuri kinatafutwa. Kizuri hakitafuti. Ndio maana huwezi kumwona Mungu anakuja kuwatafuta tena wanadamu. Hiyo kazi hana. Ndio maana watu wanafanya dhambi, kizuri kimenyamaza kimya. Anasema mtu akitaka kunifuata au bebe msalaba. Yaani maana yake ni hiari yako.
Kubeba msalaba ni hiari yako, kutembea na Yesu ni hiari yako. Mtu akitaka kunifuata ajikane, ajikane. Mbinguni ni kuzuri, watu wa Mungu, mbinguni ni kuzuri. Ndio maana watu hawawezi kuhubiri agano jipya, wanahubiri agano la kale la uchumi. Agano la kale mimi naliita agano la mapato, maana lile ndo nasema usije mikono mitupu. Wakamtolea Bwana zaka, wakamtolea kondoo wa kunona. Anasema usimuibie Bwana, ila agano jipya linafyeka.
Amina.
Ukiingia kwa Yesu anasema uliye kiongozi ndio uwape wadogo. Nani angeng'ang'ania uchungaji? Nani angeng'ang'ania kazi ya kuchunga? Anasema unaoongoza watu ndio uwahudumie. Nani angeng'ang'ania uongozi? Usote vyako vyo vyukawape jwani nangalikuitika. Watu wanang'ang'ania kwa sababu wamepana kwenye agano la kale. Agano la kale halina uzima. Agano la kale lina sheria. Agano jipya lina haki. Agano la haki.
Amen.
Tembea na Yesu ili akusaidie.
Amina.
Jitunzeni ili mpate kupona.
Amen.
Huwezi kuheshimika bila kujitunza, huwezi.
Amina, amina.
Nuhu alijinyima anasa za dunia, alafu ni watu waliishi miaka zaidi ya 600. Una miaka 70, una miaka 50, unashindwa kutembea na Yesu. Ningekuwa binti mimi, wanaume ningewanyosha. Unajitunza vizuri mtoto wa watu, maana kuolewa hawaangalii sura, watu wanaangalia nani amejitunza. Kwa sababu kinachoishi kwenye ndoa sio sura, kinachoishi kujitunza. Huwezi ukapata kitu kizuri wakati wewe mwenyewe ni mbaya.
Amina, amina.
Vijana, nendeni mkahubiri injili wanangu. Vijana, punguzeni mzunguko wa kucheza, nendeni mkahubiri injili.
Amen.
Watu maagizo ya Yesu wamegoma, maagizo ya wanadamu wameyashika. Sasa vijana wanapenda tu kucheza. Nenda kuhubiri hataki. Hakuna kitakacho kufanya Yesu akutunzie mke wako kama kumtumikia. Hakuna kitu ambacho Yesu atakifanya akutunzie mume wako kama kumtumikia. Ukimtumikia kwa uaminifu, tunajivuna kwa sababu ya matendo makuu aliyoyafanya. Amen. Tembea na Yesu.
Amina.
Mbingu zitakukumbuka. Mbinguni ni kuzuri. Ng'ang'ania ule mji, usiwe miongoni mwa kufeli, uwe miongoni mwa watu watakaoondoka. Mbinguni ni kuzuri. Wa Biblia unaisoma kabisa. Hakuna kuolewa, hakuna kuoa, ndivyo ilivyotangulia. Kwa nini naongea hivyo? Kwenye kuoa na kuolewa kuna majuto. Wanandoa wanauana. Ndio maana nasema hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Mbinguni ni kuzuri. Anasema na ule mji hauhitaji milango, hakuna giza kama vile tunavyohangaika. Biblia inasema hakuna usiku kwenye ule mji, hauhitaji jua wala mwezi, vilivyotumika kwa wapagani na kwa wenye haki. Yesu anasema anaviondoa. Kuna nini basi? Anasema taa ni mwana kondoo. Mbinguni ni kuzuri. Tembea kama vile Nuhu alivyotembea. Ishi na Mungu ili ufike kwa Mungu. Tembea na Yesu ili ukamwone Yesu baada ya maisha haya. Duniani tu wasafiri na wapitaji. Wenyeji wetu ni kule, huku ni wapitaji. Ndio maana tunateswa, tunatukanwa, tunapitia magumu. Wanandoa, vumilieni, vumilieni. Ili neno limekuja. Unajua shetani amewadanganya watu vile wanavyoachika na kuolewa tena, utafikiri ni kama wametafuta suluhu, kumbe tena ndo unajimaliza. Wamama ombeni, wababa ombeni,
Amina.
watumishi ombeni, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana.
Amen. Amina.
Neema ingalipo, itumieni hiyo nafasi.
Amina, amina.
Aliyejua wakumbuke, aliyejua wasaidie.
Amina.
Iko neema ya Mungu kwenye nyakati hizi.
Mama, badilisha mfumo wa maombi. Baba, badilisha mfumo wa maombi. Aliyejua atakusaidia. Shetani alichokiteka, watu wanalala wanavyotaka, wanaamka wanavyotaka, hawasomi Biblia, hawafanyi maombi. Haleluya! Msipoteze mwelekeo wa kusikia neno kwa ajili ya kitu hicho. Ukitaka kuwa karibu na Mungu, penya kwenye maombi.
Amina.
Ukitaka kuua mwili huu, penya kwenye maombi.
Amina.
Shetani kwenye maombi amewafunga watu, kwenye kuhubiri amewafunga watu, amewafungulia kwenye kucheza, kwenye kuimba. Anajua huko hawatakuwa rohoni. Ukitaka kuwa rohoni ni mwelekeo wa kumtafuta Mungu. Usifikiri kwa nini Nuhu alikafika kwenye kiwango cha kuwa mwenye haki, kwa sababu alimtafuta Mungu katika kipindi cha zamu yake. Haleluya, haleluya! Na hata jioni ya leo utakapofika nyumbani, kama una watoto wakubwa, tamka neno juu ya watoto wako, tamka tu, kamweleza neno moja tu aliye juu kwamba Mungu nisaidie, nimesikia neno lako. Alafu Mungu atafanya jambo. Ukikuta kitoto ni kidogo, kiombee pale pale kitandani, kiombee, sema Baba, nitunzie mtoto huyu. Hutamtunza mtoto kwa kutumia fimbo. Kizazi hiki hali ni mbaya, hali ni mbaya. Katamke neno. Wawepo watoto wa kukusindikiza siku za uzee wako, sio watoto watangulie kufa. Haleluya! Mungu akupe neema, Mungu akusaidie. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Natamani nikafike nyumbani kwetu na nitajitahidi, maana ni neno linasema jitahidini kuingia kabla mwenye nyumba hajafunga mlango. Neema hii itafungwa, neema hii itafungwa. Itumie nafasi kwenye nyakati hizi, mbingu zitakukumbuka, mbingu zitakusaidia. Mbinguni ni kuzuri. Naomba usimame usogee hapa mbele. Mbinguni ni kuzuri. Kama kuna mtu anahitaji kumpokea Yesu, uwe wa kwanza kupita mbele kabisa. Kama unahitaji kumpokea Yesu, kama unahitaji kuokoka na kutubu dhambi zako, pita mbele. Ni wakati wa mwisho. Itumie nafasi ngalipo neema ipo. Neno linapohubiriwa linakuondoa kwenye njia mbaya kukupeleka kwenye njia njema. Mbingu zikusaidie, Mwokozi akusaidie, Yesu akusaidie, akupe neema. Sogea mbele wote tuombe pamoja. Alafu kirudi nyumbani, maneno haya katamke. Mtoto wako awe kahaba, awe mlevi, awe mwenye dhambi, usiangalie vituko anavyovifanya. Nenda katamke, kaseme Yesu nisaidie nyumba hii. Yesu anaweza. Na kwa mkutano huu watu wengi sana wataokoka, ijapo watu wanaogopa kupita mbele, wengi wataokoka kwa sababu neno halitui chini, linatua kwenye mioyo ya watu. Naomba watu ambao wanahitaji kuokoka wapite hapo mbele. Alafu mchungaji, wala msiangalie hali ya huyu mtu. Tuliokoka na hali hizi, wenye kuokoka wakiwa na akili timamu ni wachache, lakini tuliokoka tukiwa walevi, tuliokoka tukiwa majambazi, tuliokoka tukiwa makahaba. Ni nafasi pekee, ni nafasi pekee, ni nafasi pekee. Na usiku wa leo, na washauri wote mliolisikia neno hili, rudi nyumbani, nenda kaombe usiku wa leo kwamba Yesu, nimesikia, nisaidie nipone kwenye gharika ya nyakati hizi. Pastor, naomba aongoze sala ya toba. Yaani na hali hiyo hiyo, shetani asiwatishie kwamba alikuwa ajielewi. Yesu aliwaongoza sala ya toba wasiojielewa.
Waliokoka wasiojitambua. Asante mwamba, asante mwamba. Nakushauri jambo moja, usiondoke kabla sijakuombea maombi haya.
Sema Mungu Baba.
Inawezekana Mungu atibue visima vya vijana waende wakafanye kazi. Mbingu ikukumbuke, mbingu ikukumbuke.
Kwa hiyo sema, sema Mungu Baba.
Yes.
Unanisikia?
Nakushukuru Simba,
Sema Mungu Baba. Sema Mungu.
nakushukuru Mwokozi, nakushukuru Kristo kwa matendo makuu. Yeah. Asante kwa kijana huyu.
Baba uliye mtakatifu, Mungu wetu uishiye milele, ninamleta huyu Festo mikononi mwako e Bwana.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Wewe ni Mungu uliyezihesabu hata nywele zake.
Ndiyo.
Umegusa moyo wake, amekuja mbele. Maana yake amekuja mbele za uso wako e Baba.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninamleta mikononi mwako sasa.
Ndiyo.
Ninaomba Baba ukamrehemu, ukamsamehe Kristo, ukafute dhambi zake kwenye hukumu, ukaandike jina lake kwenye uzima.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Asante Yesu kwa sababu unaweza yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamkabidhi mikononi mwako huyu Bwana.
Ndiyo.
Ninaomba neema yako imfunike, damu ya Yesu imkomboe na kumwokoa. Jina la Yesu limsamehe ili apokee uzima kwenye roho yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia uwezo wako Bwana, ninaachilia neema yako Yesu Kristo aliye hai. Baba uliyefufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, ninakushukuru Yesu uliyefufua wengi Bwana, ukampe uzima wa kiroho sasa, ukampe uzima wa kiroho, ukamfufua kutoka kwenye dhambi, ajie nuru yako katika jina la Yesu. Huyu Festo Baba ninamweka mikononi mwako. Asante Yesu kwa kufa kwako amesamehewa dhambi. Amen.
Amen, amen. Wakati waimbaji wanatuletea nyimbo, nyosha mikono yako niombe kwa ajili yako. Alafu niombe kwa ajili ya familia yako, kwamba Mungu aikumbuke nyumba yako, kwamba Mungu afute roho ya mauti kwa watoto wako, afute roho ya kujinyonga kwa watoto wako. Nadhani kila leo mnasikia kwenye taarifa za habari watu wanajinyonga, watu wanajiua. Kujiua sio suluhu, unajiwaisha kuingia kwenye ziwa la moto. Shetani hataki watu watubu, anataka watu wawapoteze ili wapotee. Nami nakataa hiyo roho juu ya familia yako, nakataa hiyo roho, maana watu mambo haya yamekuwa ni nje nje tu kabisa. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Mwokozi awape neema. Baba, asante jemedari Yesu wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Natangaza amani kwa wamama hawa, natangaza uzima kwa wababa hawa, natangaza neema yako kwa kanisa lako, natangaza wokovu kwa watoto wako. Yesu, wasaidie watu wako, waepushe na maafa, waepushe na mauti, waepushe na mateso, waepushe na magonjwa. Vunja maroho ya kujinyonga, vunja maroho ya kujizuru, vunja maroho ya kujiangamiza. Yesu, saidia watu hawa, wasaidie Mwokozi. Najua wengi wako kwenye mapito mazito, wengi wanapitia mambo magumu. Baba, wasiwaze kujinyonga. Roho ya kujinyonga ni ya kipepo, ni ya kishetani. Wape neema, Mwokozi. Bwana, usipolinda mji, walindao walinda bure, wakesha bure. Yesu, lisaidie kanisa, saidia huu mji, ponya huu mji, ponya huu mji, wa kike kwa wa kiume. Baba yangu na Mungu wangu, inua wamama watakaoomba, inua wababa watakaoomba, inua vijana watakaoomba, inua mabinti watakaoomba. Baba, mbegu yako isipotee. Baba, neno lako lisipotee. Baba, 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 uwakumbukaye watu wako, unayewahurumia watu wako. Baba, waponye, waponye, waokoe kama ulivyomwokoa Nuhu, waokoe kama ulivyomwokoa Lutu. Ponya watoto wao, wabadilishe mabinti zao, badilisha vijana wao. Yesu tukumbuke, Yesu tukumbuke, Yesu tukumbuke, Yesu wa Nazareti, kumbuka kanisa lako, kumbuka watu wako. Roho ya mauti, roho ya mapepo, hebu utamka neno hapo hapo ulipo, omba neno mbele za aliye juu.
Omba, tamka neno. Baba, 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 hakuna anayependa kuangamia, hakuna anayependa apotee. Unasema kila mmoja afikirie toba. Baba, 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 nsigwanda biti rutondo nyavyare nsigwanda biti wako mwanya, wako mwanya tata, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ukituma neno lako unatangulia kuwaonya watu. Hakuna ulipoangamiza watu bila kutuma maonyo kwanza. Unatangulia kuwaonya, wakikaidi ndipo unaachilia laana, unaachilia maangamizi. Naomba Mungu awasaidie, Yesu awape neema, Yesu awatie nguvu, Yesu awawezeshe, Yesu awashindie. Usilie hata kwenye magumu, usilie. Inua macho yako juu kwamba Yesu nisaidie, Yesu nitetee, kumbuka watoto wangu, kumbuka mume wangu, kumbuka maisha yangu. Yesu nitetee, nisije nikafia kwenye dhambi, nisije nikakosa mbingu. Yesu nikumbuke, Yesu nisaidie, saidia ndoa yangu, saidia nyumba yangu, tetea maisha yangu. Yesu nikumbuke. Mwokozi, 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 Mwokozi. Naomba ukiwa umefunika macho yako, zimisha huo wimbo ukiwa umefunika macho yako. Ukirudi nyumbani kwako, ukirudi nyumbani kwako jioni ya leo, kama umeokoka, kama umeamua, anza kufanya maombi kuanzia lisali moja kwenda mbele, ili uifukuze hiyo hali ya hasira. Haitafukuzwa na kitu chochote, itafukuzwa na nguvu ya maombi. Ukikuta Nuhu alipona, kilichomsaidia ni nguvu ya maombi. Ukirudi nyumbani kwako, ile roho ya kujihurumia ikuachie, roho ya kujitetea ikuachie. Watu wa Mungu, tuko kwenye nyakati za mwisho. Jitunzeni na waume zenu, jitunzeni na wake zenu. Anapoharibika mwanamke mwenzio, usicheke, yamemkuta hayana mjadala. Naomba uendelee kulia wewe binafsi kwenye ndoa yako kwamba Yesu, nimeyaona haya, ni jambo la aibu na la fedhea, naomba nikumbuke, nisaidie kutunza tabia. Na wiki hili Mungu ataendelea kuhudumia watu hadi kitambo tufike Jumapili, mtafunguliwa vifungo ambavyo shetani alifunga ndani ya mioyo yenu. Ambaye alikuwa sio mwombaji ataanza kufanya maombi. Nafahamu mchezo wa kishetani ambavyo uko kufanya kazi. Aliyejua kusaidie. Wababa wasiokuwa na hamu ya kumtafuta Mungu, na kueleza wiki hii malaika wako hapa, Yesu yuko hapa, baba yangu yuko hapa. Usiangalie ukali wa maneno, angalia namna maneno yanavyoponya nafsi yako. Maneno ya uongo hayatakuponya, maneno ya kufariji hayatakukusaidia. Ukitaka kuona kila mmoja aliyepona ni yule aliyechoma sindano, dawa ikaingia. Dawa ni Yesu wa Nazareti, sindano ni Yesu wa Nazareti. Kubali maonyo haya ukamwone Mungu baada ya maisha haya. Aliyejua wakumbuke, awasaidie. Naomba usimame hapo hapo, naomba usimame hapo hapo. Mama huyo anahitaji kuombewa au kuokoka? Muulize haraka.